Kwambaza na mtazamaji wa TBC1, na sasa tupate udondozi wa magazeti, na nikianza tu moja kwa moja na gazeti la Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Bomu la jeruhi watano, matukio gaidi yameendelea kuikumba wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro baada ya watu watano kujeruhiwa kwa bomu lililorushwa kwa mkono. Majeruhi hao walikuwa wakitoka kwenye maadhimisho ya Mei Mosi katika kijiji cha Msolo Ujamaa, kata ya Sanje. Simbachawene asema huduma ya luku kama kawaida. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Kamari imeshusha thamani ya shilingi, BOT asema. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu amesema wafanyabiashara wakubwa wa michezo ya kamari wamekuwa chanzo kikuu cha kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania. Amesema wafanyabiashara hao wamekuwa wakichukua dola kwa wingi baada ya dola kupanda na kuja kuwekeza katika michezo hiyo hapa nchini. Nikifungua ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo, ofisi ya elimu matatani yaanza kutekeleza kwa vitendo waraka wa Julai mosi afikishwa TAKUKURU. Waratibu elimu na walimu wakuu mjini Bariadi mkoani Simiyu wamemtuhumu ofisa elimu wao Samueli Muyemba na kuingia kwenye mgogoro. Ofisa ya elimu huyo anadaiwa kujihusisha na vitendo vya ubabe, lugha chafu na vitisho kazini kiasi cha kuogopwa kuonwa hata panapokuwa na shida ya kazi. Huduma ya luku kama kawaida. Serikali imesema huduma ya umeme wa luku inaendelea kupatikana kama kawaida licha ya matatizo yaliyokuwa yamejitokeza. Imesema huduma hiyo inaendelea baada ya kutokea tatizo mojawapo ya kampuni ya uwakala wa kuuza luku kusimamishwa kutoa huduma hiyo hadi itapokuwa imekidhi taratibu za mamlaka mapato Tanzania TRA. Gazeti la Habari Leo kurasa wake wa mbele, Silindi akalia fedha za mfuko wa jimbo, bomu Mei Mosi la jeruhi watano, yumo dereva wa mwenyekiti halmashauri Mgambo, ilirushwa na vijana wawili wakikaguliwa walilificha kiunoni, wafanikiwa kutoroka. Habari hii tayari nimeshaisoma na kuna habari picha ya majeruhi hao. Wakimbizi wa Burundi wamiminika Kigoma, hadi jana mchana walikuwa wamefikia 800. Wahifadhiwa kambi ya Nyarugusu wazagaa vijijini. Wachuuzi bodaboda kukosa nguvu. Nikifungua ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo kuhusiana na wakimbizi wa Burundi ambao 800 kutoka Burundi wameingia nchini kupitia mkoani Kigoma, huku wengine 87 wakirejeshwa nchini mwao baada ya kuingia nchini wakitokea Rwanda. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Isaac Nantanga amesema wakimbizi hao wamekuwa wakiingia nchini kwa makundi madogo madogo. Sasa nielekee katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele, Chadema yachukua 50% ya majimbo Ukawa, Kafu yapata 35%, NCCR na NLD zaachiwa 15. Hatima ya majimbo 12 tata baada ya Mei 10. Ugaidi tena Moro, vijana wawili wanaswa Arusha bomu, wajeruhi watano waponyoka kimafia. Nikifungua kurasa za ndani za gazeti la Mtanzania, habari ile ile ni kuhusiana na shilingi, kuhusiana escrow yasema, Ndulu asema escrow imeporomosha shilingi. Ni katika zile ambazo nimesoma katika magazeti yaliyopita. Simbachawene akunjua makucha. Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amekunjua makucha kwa kutaka wahandisi watatu wa shirika la umeme nchini TANESCO wilaya Ilala na Temeke kuchukuliwa hatua za kinidhamu kutokana na utendaji mbovu. Pia amepiga marufuku magari ya shirika hilo kupaki maeneo ya baa na kila kiongozi ambaye eneo lake litakutwa na nyaya za umeme zilizolala hatua kali zitachukuliwa. Nipashe ukurasa wa mbele, kiama vyama vya siasa mageuzi kuwalazimu kubadilisha katiba zao. Lengo ni pamoja na kufuta vikundi vya ulinzi. Mtikisiko mkubwa unavikabili vyama vya siasa nchini vinapoandaliwa kufanya mabadiliko ya lazima kwa katiba zao ili pamoja na mambo mengine vifute vifungu vinavyohalalisha uhai wa vikundi vya ulinzi na usalama.
Mabehewa feki 47 yatua kimya kimya. Agizo la serikali la kupiga marufuku uingizaji wa mabehewa feki ili kuliokoa taifa dhidi ya ufisadi na ajali zinazogharimu mali na maisha ya watu limepuuzwa baada ya kampuni ya reli TRL kupokea mabehewa 47 mwanzoni mwa wiki iliyopita. Escrow yahusishwa kushuka shilingi. Gazeti la Jambo Leo, hofu ya ugaidi yazidi kutanda ni baada ya bomu kujeruhi watu watano Morogoro, gari la mwenyekiti wa halmashauri nalo lalipuliwa. Askofu asema ndoa zinakosa mvuto. Zitto afichua siri za benki, aeleza namna zinavyohujumu sarafu ya Tanzania, asema dola zinatoroshwa nchini na watu wazito. Benki Kuu ya kiri escrow imeporomosha shilingi. Sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani kwa katika gazeti la Dimba, Yanga pasi bwana ya waduaza Etoile kwa soka la kimataifa yang'olewa CAF lakini yaacha simulizi Tunisia. Ubishi kwisha, Pacquiao Mayweather wamalizana, Ronaldo apiga hat-trick azomewa na mashabiki Madrid, Mbonde wa Mtibwa shuka anukia Jangwani. Hii sifa Mourinho apanga kusherekea ubingwa kwa dakika 5 tu. Sema hivi sasa hii ni sasa sifa Mourinho. Kama ulikuwa ukifikiri kuwa Jose Mourinho atarukaruka kama kawaida yake pindi timu hiyo inapochukua kombe, basi safari hii hali ni tofauti kabisa. Kama Chelsea wakifanikiwa kuichapa Crystal Palace leo pale Stamford Bridge na kutawazwa mabingwa wapya wa ligi kuu England, basi Mreno huyo atafurahia ubingwa huo. Barcelona Madrid, Liverpool dozi nene, Man United majanga matupu. Na nikimalizia tu gazeti la Spoti Leo, Simba Azam FC utamkolea, Yanga fungu la kukosa, usiyojua kuhusu Mayweather na Pacquiao, Man United majanga England, na Yanga fungu la kukosa tayari nimeshaisoma. Suarez kupasuliwa Man United hoi. Hivyo.